Mara zote tunakuja hapa ndani, umekuwa ukiweka utaratibu ambao umekuwa ukiusimamia mpaka dakika za mwisho. Utaratibu huo wa kwanza ambao unausimamia ni kuhusiana na hili benchi. Umekuwa ukizuia kabisa mtu hata mmoja asikae, na tumekuwa tukitii hayo maelekezo. Jambo letu sisi ni moja tu, sisi tulioko wote hapa ndani tunauliza hivi, hawa watu ni akina nani waliochanganyikana na upande ambao sisi tunaruhusiwa kukaa watu 20 ambao sasa mmeteua kwa siku ya leo? Kama mmeteua watu 20 mlangoni, tumeingia humu ndani, nafasi zetu za kukaa ziko wapi? Kwa sababu afande hapa alipo ameshindwa kuongea kwa sababu anachokiona humu ndani ni tofauti na utaratibu ambao yeye ameuruhusu hapo nje, kwa sababu karuhusu watu 20 alafu watu 20 wamekosa nafasi ya kukaa, anaingia ndani anakuta watu ambao hawakuwaruhusu wao. Ilikuwa ni jambo dogo tu. Ngoja. Ilikuwa ni jambo dogo tu. Ilikuwa ni jambo dogo tu. Sisi tunahoji hawa ni akina nani? Ninyi watu wa mahakama mnajua. Wewe unapotuambia kitu subiri hakimu aweze kusema, wewe uko hapa ndani kwa sababu gani? Kwa sababu kila wakati unatoa maelekezo. Hakimu anajua kuna watu akina nani wako humu ndani huku aliko, au wewe ndio unawajua. Wewe umeaminiwa humu ili ufanye nini? Kama hutaki kutuambia, wewe unataka kutoa ufafanuzi. Jamani, hawa ni watu fulani fulani, tunaelewa, tunaendelea na biashara nyingine. Sasa kwa nini usemi ni akina nani? Wewe unasababisha sisi imani yetu ya kujua hawa ni vibaka, tuwaondoe humu ndani kwa nguvu. Sisi tukusaidie kuondoa vibaka mahakamani. Tueleze ni akina nani tujue, vinginevyo tukusaidie kuwaondoa.